Sikiliza nikwambie kwa habari ya nabii zote na tabiri ambazo zinahusu mpira wa miguu au michezo yoyote. Michezo na mpira wa miguu na michezo mingine yote duniani, chimbuko lake halitokani na Mungu wa mbinguni. Kila michezo, Olimpiki, mashindano yote hayampi Mungu utukufu. Unabii wote ambao unahusu mpira wa miguu, huo unabii hautokani na Mungu. Kitabu cha Yeremia sura 23 mstari wa 13, Mungu anasema, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria wakitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu. Mstari wa 16, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Ipo hivi, anaweza akasimama nabii akatabiri kitu na kikatokea, lakini hakikutoka kwa Mungu wala sio Mungu aliyeruhusu kitokee. Ni mfumo wa kuzimu ambao unaendesha hivyo vitu vinatokea. Sasa ipo hivi, nabii zinazohusu mpira wa miguu, unakuta mtu anasimama anasema roho wa Bwana au Mungu amemwambia timu fulani itaibuka na ushindi, lakini ukiziangalia hizo timu ambazo zinatabiriwa matokeo, unakuta wamiliki wa hizo timu ni memba wa kuzimu, Freemason. Unakuta kabla hawajaenda kucheza huo mchezo au kucheza huo mipira, unakuta wamewanga watu, wametoa kafara, wamejizindika, wameenda kuroga, wameenda kufanya uchawi. Halafu baadaye anatokea mtu anakuambia roho wa Bwana kaniambia, roho wa Mungu kaniambia. Hivi kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Toka lini nguvu za giza zikachangamana na utukufu wa Mungu? Unabii wote unaohusu mpira wa miguu huo ni unabii batili, haujatokana na Mungu wala sio kinywa cha Mungu kimenena hayo. Mpira haumpi utukufu Mungu kwa sababu mpira umehusisha kwa 100% na uchawi na ushirikina, na ni mpango wa kuzimu kuwavuta watu wengi watoke katika njia ya Mungu waende katika njia ya upotevu. Haiwezekani muda wa kwenda ibadani, haiwezekani muda ambao unabidi ukamwabudu Mungu wewe unaenda kwenye mpira. Hakuna uhusiano kati ya mpira na ufalme wa Mungu. Upo tayari kwenda mpirani kushangilia dakika 90, yani maana masaa 2, lakini kanisani kwenye nyumba ya ibada hauwezi kukaa hata lisali moja, unasinzia. Kwa nini kwenye mpira usinzii, lakini kanisani unasinzia? Hapo hakuwezi kukaa na uhusiano kati ya mpira na Mungu. Unauheshimu sana mpira kuliko Mungu. Uko tayari kutoa 50,000 au 100,000 au kiingilio chochote cha mpira ukaangalie mpira, lakini kiongozi wako wa kiroho, kiongozi wako wa ibada akikwambia changia tujenge kanisa, toa sadaka, unasema mchungaji au kiongozi wangu mpigaji anapenda hela. Lakini kwa shetani kwenye mpira hauoji, hausemi hii timu inakuwa hela yangu. Hakuna ushirika kati ya mpira na Mungu. Unabii wowote unaohusiana na mpira ni feki na ni batili. Ndio maana katika kitabu cha Yeremia 23:16 Mungu anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Huyo ni Mungu Baali. Hii miungu Beelzebuli, hii miungu ambayo inatoa mafunuo ya kuzimu. Kuzimu imeandaa mpango wake na mkakati wake, unaleta ishara na matukio ya uongo kiasi kwamba ninyi mkiyaona mnakubali, mnasema kweli, kwa vile ametokea huyu ni Mungu. Sio kila anachokitabiri nabii kikatokea ni kwamba Mungu ndo kakileta na kimetokea. Hapana, ni mfumo wa kuzimu ambao unajiendesha hapa duniani. Ndio maana Yesu alisema hivi, Mungu wa hii dunia kwa sasa ni shetani, kwa sababu yeye ndo anayeregulate mfumo wote mzima wa hii dunia. Kwa hiyo usipokuwa makini, ndio maana Yesu akisema kuweni makini, nyakati za mwisho kutakuwepo na manabii wengi wa uongo, kutakuwepo na nyakati za hatari, watafanya ishara na ajabu yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Kwa hiyo unaweza ukapotezwa na mpira kwa kuona nabii katabiri timu fulani itashinda na ikashinda, ukaamini na ukafuata maelekezo anayokupa ukajikuta umepotea. Kwa nini hawa manabii wanaotabiri mpira, kwa nini hawakemei ushirikina na uchawi unaofanywa na hizo timu za mpira? Timu inavaa nembo ya ushoga, ushoga umepita kwenye mpira, alafu baadaye na wewe unakaa akili zako unamsikiliza wewe anayekuambia kwamba roho Bwana ameniambia timu fulani itashinda. Hivi timu iliyovaa kitambaa cha ushoga, nembo ya ushoga inayosapoti mapenzi ya jinsia moja, Mungu ndo ailetee unabii kwamba inashinda? Yani Mungu aipe baraka ya kushinda? Mungu anasapoti ushoga? Hilo kitu hakuna. Hakuna unabii wowote unaohusiana na mpira umetoka kwa Mungu. Huo ni unabii wa uongo.
Ni unabii feki na wanayotoa na yeye ni nabii wa uongo wote. Hakuna uhusiano kati ya mpira wa miguu na Mungu wa mbinguni na ufalme wa mbinguni. Mpira haumpi Mungu utukufu. Timu inafungwa, watu wanauana, watu wanatukanana, watu wananena maneno machafu, matusi ya nguoni ambayo hayampi Mungu utukufu. Alafu mtu baadaye anakuja kukuambia eti kwamba Roho Bwana akaniambia timu fulani itashinda. Timu hii inashinda vipi na inatukana matusi, watu wanatukanana, watu wanakosa amani, familia hazina amani kwa sababu mpira umefungwa, mwanaume kafungwa, mwanamke timu yake imefungwa, hawaongeleshani, wanapigana. Alafu baadaye unakuja kuambiwa huo ni unabii umetoka kwa Mungu. Hilo ni jambo la uongo na linalopotosha watu, litakalowapeleka watu kuzimu. Lakini ninachoamini Mungu anaweza akawatumia watumishi wake kuzionya hizo timu, kuzirekebisha, ziachane na njia mbaya wanazozitumia, uchawi na ushirikina wauache, ili kwamba waende katika njia sahihi ya Mungu, wamrudie Mungu. Lakini tunaona shetani anawapeleka kiasi kwamba mpaka timu za mpira huku Ulaya zingine zimeshaanza kuvaa na bendera za ushoga, zingine ambazo hata mtu kiingia umevaa jezi au nguo ambayo imeandikwa neno Yesu, unafungiwa kucheza mpira kwa sababu hautokani na Mungu. Kuna mchezaji mmoja wa timu ya huko Uingereza alivaa ndani t-shirt ambayo imeandikwa "I belong to Jesus", akafungiwa kucheza mpira kwa sababu kavaa jezi imeandikwa "I belong to Jesus". Kama mpira ungekuwa unahusiana na Mungu, kwa nini wamfungie? Maana yake huo ni jambo la kishetani. Kuna mchezaji mwingine aliziba ile nembo ya ushoga akafungiwa. Kwa nini afungiwe? Mungu anasapoti ushoga? Unabii wote unaohusiana na mpira, narudia kusema ni feki na ni batili, hata kama utatimia, hata kama atasema ikatokea kama ilivyosema, ni uongo, hajasema Mungu na huo matokeo hajayapanga Mungu. Ni mfumo wa kuzimu ulioendesha huo mpango, na matokeo ni mpango wa kuzimu. Haiwezekani watu wafanye kafara, watoe masadaka, wachinje, wazindike, wauroge, wafanye mauchawi, alafu baadaye tuje kusema eti Roho wa Mungu ndo amesema. Huo ni uongo na hilo jambo halikubaliki hata mbinguni.